Ni siku 4 zimepita toka star wa muziki kutoka record label ya Konde Music Worldwide Harmonize aweze kuposti picha kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akitujuza kwamba alikuwa studio na mkongwe wa muziki wa dance kutoka nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Awilo Longomba. Harmonize alishare picha mbalimbali akiwa studio na star huyo pamoja na star mwingine kutoka Kenya anaitwa Victoria Kimani, lakini pia Angela alikuwa naye, so walikuwa wanakamilisha jambo na chochote kile kilitangazwa kutokea. Na leo hii sasa ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021, Harmonize Konde Boy Jeshi ametangaza rasmi tarehe ambayo ataachia ngoma hiyo. Of course ni wimbo ambao unamshirikisha Harmonize mwenyewe Awilo Longomba, lakini bila kumsahau H Baba of course, pamoja na kuwa wawili hao hapo studio, lakini Angela na Victoria Kimani hatuwaoni kwenye kolabo hii, au sio? Karibu sana, hii ni E-Trend ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi yanayohusu burudani. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikusihi tu usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Utakuwa umetisha zaidi. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Unaweza kuicheki kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia nisisahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Instagram wanapatikana kama lifeline_tz. As I told you kuhusiana na Harmonize, Harmonize bana ametangaza rasmi tarehe ambayo anaachia kolabo yake na star muziki kutoka nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Awilo Longomba. By the way, hii ni kolabo ya watu watatu akiwa Harmonize, Awilo Longomba mwenyewe na H Baba. Hii sio ngoma kwamba ni ya Harmonize peke yake, ila ni wimbo wa pamoja wa Harmonize, Awilo Longomba na H Baba. Wimbo unakwenda kwa jina la Attitude. By the way, wimbo umetengenezwa na Master anaitwa Master Gazi. Huyu ni producer huyu ambaye of course ndo amemix hii ngoma, na of course Harmonize ametangaza kwamba itakapofika tarehe 23, nikimaanisha kwamba Ijumaa ya mwezi huu, yani mwezi April, ataachia kolabo hiyo, au sio? So kama ulikuwa unasubiria kuona Harmonize anaachia lini hii kolabo kati yake na mkongwe huyu wa muziki, of course ni wakongwe wawili wa muziki hapa. Tunamkuta H Baba ambaye of course ni mmoja kati ya watu ambao wamepambania sana muziki wa Bongo Flava mpaka kufika hapa ulipo. So naye ni legend wa muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi atakutana na legend wawili na Harmonize ambaye yeye anatengeneza kupata nafasi ya kuitwa legend huko baadaye. Harmonize juzi kati pia alishare video of course akiwa amemkaribisha Awilo Longomba ofisini kwake kwenye ofisi za Konde Music Worldwide zilizopo Mbezi Beach pale. Harmonize alishare nasi hivyo, so kumekuwa na bondi kubwa sana ambayo ipo kati ya Harmonize na Awilo Longomba. Tunafahamu ukaribu wa Harmonize na H Baba, wala sio la kushangaa, na watu walikuwa wanauliza sana kwa nini Harmonize afanye collab na H Baba, kwa nini afanye collab na H Baba, though amekuwa ni shabiki yake mkubwa sana na amekuwa akimtetea kwenye mambo mbalimbali, na tunajua kwamba muziki wa H Baba kwa sasa haupo kwenye reli ile ambayo inapaswa kuwepo, na hivyo tulitegemea kwamba Harmonize awe mtu mmoja kati ya watu ambao watamshika mkono kuhakikisha kwamba H Baba anafika sehemu fulani. Na kupitia juzi pia Harmonize alitease kipande cha video wakiwa wanashoot wimbo huo akiwa na mkongwe huyo Awilo Longomba pamoja na H Baba. Of course ngoma inaitwa Attitude, na akasema kwamba walking on Ramadan is a blessing, au sio? Awilo Longomba, H Baba, super excited Konde. Sema leo. Of course kama ulikuwa umepitwa na hiki kionjo cha wimbo huu unaweza kukisikiliza hapa, then you can drop your comment. Je, wimbo huu utavunja rekodi ya Waya kwake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide? Hilo ndo swali ambalo watu wako nalo kichwani mpaka sasa, kwa sababu ngoma ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide imeweka rekodi kubwa sana mpaka sasa, ikiwa ni miezi minne tu toka utoke, una views zaidi ya milioni 60 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Unaweza kaona rekodi ambayo WAAH iliweka, ilipata views milioni 1 ndani ya muda mfupi sana. So WAAH ni wimbo ambao umeweka rekodi mpya kwenye maisha ya muziki ya Diamond Platnumz. Hivyo watu wanajaribu kuwaza, je, Harmonize atafanikiwa kuvunja rekodi au kukaribia rekodi ya Diamond Platnumz? Amemtafuta mkongwe wa muziki anafahamika kwa jina la Awilo Longomba ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye muziki wa dance, the same kama ambavyo Diamond Platnumz alifanya kwenye WAAH, ambapo tumeona impact yake. Nini Harmonize ana focus zaidi kwenye project hii hapa na mkongwe huyu wa muziki kutoka nchini Kongo? We all waiting kuona atavunja rekodi ya WAAH au atakaribia rekodi ya WAAH. Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wako nalo na wanasubiri kwa hamu video hii ikitoka itakuwaje? Ye, ataweza kufikia hizo rekodi? Mimi nitakuletea hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media, au sio? Bye bye.
Jeshi.
Remmy Ongala. You know Remmy Ongala?
Yeah.
You know why I love him? I said his music, but like when he was on the game, he used to date a white girl. You know my history, like when I started my music, I used to date white. So like I was getting new experience from Europe. She was like European girl. So she was giving me something extra, you know. So I was going there and like wear Versace, you know, like this is Versace, original Versace, something like that. So it's the same as history, like, just like me, you know. So I feel like I'm a Remmy Ongala of this time. You know? That's why I'm a big fan of it, man.
Wow.
Welcome, my brother.
We honor you.
Yeah,
Yeah, bro, we're together. One love.
yeah, we're together. We're together. This is like my symbol.
Yeah.
I used to sacrifice. I went to the stadium, on top of stadium with the wire. Let me show you some more pictures on the wire on top.